Ile mvua ya msimu ya mbele, hali ya mvua haikuwa mzuri, na Tana River ina depend na lagers ambaye zinaleta maji all the way to the huko chini ya River Tana. Hiyo ni Lake Harmani, Lake Galole, Lake Kokani. Season mbili karibu haikuleta maji, lakini saa hii tunasikia, tunatarajia ilete maji. Kwa hivyo tunaeleza wananchi kwamba wasikae kwa ile pahali iko barabara ya maji na wasikae kwa lagers ndani na waende high grounds. Wako wale wako mto Tana River, the river level imeongezeka. Kama jana ilikuwa 4.1, leo ni 3.9 meters, na any level from 4.2 meters hiyo nayo ni floods. Tayari tumepata flood kidogo huko bande ya Balambala, lakini those are flash floods, ndio shamba maji imeanza kuingia. Boka, mvua ilikuwa imebeba ng'ombe karibu 20, lakini zimekuwa rescued. So basically tunaomba wananchi waende high grounds. Iko hali ya njaa, wananchi yetu hawakulima ama hawakupata mvua ya kutosha for karibu 4 seasons, hawakupata ile mvua ambayo wanaweza lima. Kwa hivyo watu bado iko na njaa. 158,000 600 house, I mean people ndio wako na njaa katika Tana River, na hiyo tunajaribu, serikali inajaribu kusaidia through the Department of Special Programs under the ASAL program, ASAL department, the committee that the president constituted ambaye the National Steering Committee on Drought Response inaanza ama tunategemea iwalete chakula ya karibu 7225 households. Na leo tulikuwa na CSG ambaye tulijadilia na tukaongea juu ya Kenya Red Cross ambaye inaleta chakula karibu 10,000 households, na tuko na chakula ambaye Red Cross ilikuwa inapeana kupitia Red Cross from WFP 35,000 people walikuwa wanapata chakula. So kulingana na hiyo program, ile pale inapata PRRO, chakula ya PRRO ama WFP, Kenya Red Cross, hawezi pata ile chakula hii ya 10,000 tuseme. So 10,000 yote tumeplan na sub CSG ambaye ya sub counties wataplan hiyo chakula vile itagawanywa. Kwa hivyo tunaeleza wananchi ya kwamba watumie hii mvua ambayo inakuja, rain fed agriculture, watu waanze kulima na watu yetu ambaye wako along Tana River, there's likelihood of flooding. So kwa vile we depend on the floods, normally depend the rains from the up country Kenya, Kitui, and there are good rains that are now received in those areas. So basically we expect floods zikuje. So tunamwambia wananchi watoke kwa hiyo pale ambayo iko chini, na pamoja na hawa na livestock yao wakae pale iko high. Hunger Safety Net program, tumeregister watu yote katika Tana River households at the doorstep. Tumeenda kwa nyumba na kwa nyumba na tumejaribu karibu 8,100 households, 81,000 households, 81,000 households ndio tumeregister. From there tumeenda mambo tunaita community based validation. Tunamwambia hiyo community wale computer vile ime capture ndio hii, nyinyi mwenyewe muangalie sasa, na tumeform committees ya kuangalia hiyo, wamemaliza hiyo community based validation. Sasa for the last 2 months tulikuwa naanza mambo ya account opening. Tumefungulia kila mtu group 1 and group 2. And this has been done by KCB, ndio payment service provider ambaye NDMA imecontract ni KCB.
So KCB imefungulia accounts karibu 52,000 households na karibu 20,000 households tumebakisha, na saa hii tuko na program ya kwanza ambayo tunaita mop up, ambayo tunatafuta hiyo households wako wapi na tuanze kufungulia hao account. Kwa hivyo tunatarajia households yote katika Tana River watakuwa na accounts na watakuwa na ATM, na hiyo ATM itakuwa pesa ambayo itakuwa loaded, na tutakuwa na outlet bana KCB hapa peke yake, tutakuwa na mobile ambayo watapeana pesa. KCB will have agents at 10 kilometer radius. Every 10 kilometer tutakuwa na agent, ili mtu mmoja asitoke hapa akuje atafute 300 kilometers atafute pesa kutoka KCB ama wapi, na atumie hiyo pesa ile kidogo angepata kwa transport. Kwa hivyo tunaonelea kwamba hii Hunger Safety Net program maybe tunafikiria any time from the month of April, May, tunafikiria pesa itaanza kuingia kwa watu accounts yao, especially ile watu ya group 1 pesa itaanza kuingia, na ile group 2 naye hata pesa wataingia kama ukame itaendelea. Kwa hivyo hiyo program tunaanza nao mpangilio wa kumaliza mambo ya account opening na watu waanze kupata pesa.